Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nataka ujifunze maneno mawili matatu hapa ya kwamba kwenye maisha, haswa maisha ya wokovu, epuka sana mtu ambaye anakupongeza kwa kila jambo unalolifanya. Epuka sana mtu anayekupongeza kwa kila jambo unalolifanya. Inafika wakati mwanadamu ana uwezo wa kuyaona makosa yake, ana uwezo wa kuyaona madhaifu yake, lakini pamoja ndani ya kujiona huko makosa yako, bado kuna mtu anaendelea kukusapoti katika yale madhaifu na kukwambia hivi uko vizuri. Nataka nikwambie, asilimia kubwa ya watu ambao wanakuja na kukusapoti, kukupongeza wakati unapokosea, wengi wanakuwa wanatumwa na shetani, kwa sababu kiasili mwanadamu, hata kama ulikuwa umekosea, wakipatikana wawili watatu wa kukusapoti, waga kile kitu kinaanzaga kuonekana kwamba ni cha kweli, nacho ni cha haki. Lakini nataka nikwambie, ubaya kama ubaya utabaki ubaya, na wema utabaki ni wema. Fika mahali usipime unachokitenda ni chema ama kibaya kwa jinsi watu wanavyokusapoti ama kukuchukia, bali pima kwa matokeo yake. Baada ya kutenda, matokeo ni nini? Nataka ujue ya kwamba wahubiri wengi, watu wengi ambao wanakuhubiria vitu ambavyo vinakupendeza hawakupendi. Hawakupendi kwa sababu mtu yeyote anayempenda mtu anajua yapo maisha ya umilele. Hawezi akakutaka umie, my dear. Hawezi. Kwa hivyo epuka sana mhubiri yeyote ambaye anaamua kubadilisha uelekeo wa maneno yake na kile alichokusudia kuhubiri kwa sababu ya kuogopa sura yako. Huyo hana nia njema na wewe. Fika mahala ujue duniani hapa tumekuja kukosoana. Na achana na watu ambao wana maneno ya kusema huyu anaongea watu, huyu anafanya hivi. Mimi nataka nikwambie, hatujaja hapa kwa sababu tuwe tunaongea wanyama. Kwenye wanyama nako pia kuna wainjilisti, na kwa watu pia kuna wainjilisti. Kwa hiyo kama mimi niliumbwa mtu, ni lazima niwe mwinjilisti wa kuwahubiri watu. Simba na zenyewe zina simba ambao pia imeokoka. Kwa hiyo hiyo simba inahubiri simba zingine ambazo bado hazijaokoka. Nyoka nako kuna nyoka ambayo imeokoka. Kwa hiyo hiyo nyoka nayo inahubiri nyoka wengine ambao hawajaokoka. Tembo, kuna tembo ambao bado haijaokoka. Kwa hiyo sisi hapa hatujatumwepo eti tuhubiri wanyama, tumetumwa tuhubiri watu. Wanyama watawahubiri wanyama wenzao. Kama Yesu tu ilifika mahali akasema acha wafu wazike wafu wao. Sasa isitoshe watu walio hai wahubiri wafu, watu wengine walio hai. Kwa hiyo sisi, kwa sababu sasa ya kujaribu kuogopa watu, inafika mahali tunajifanya kupiga story. Ngoja nikwambie jambo. Kuhubiri vizuri, ama mtu ambaye anajua kuhubiri, kwa sababu nyie ambao mnamuitaga anajua kuhubiri vizuri ni yule ambaye anasapoti kila mnachofanya, yaani hawagusi kabisa haswa kwenye maovu yenu. Huyo ndo ambaye nyie mnamuitaga anahubiri vizuri. Lakini ngoja nikwambie jambo. Mtu anayehubiri vizuri kwa asilimia kubwa huwaga hapendwi na watu. Mtu anayehubiri vizuri ni mtu aliye na nia ya kumbadilisha mtu. That's why mimi nasemaga comment nyingi ambazo ninazoonaga kwenye posti zangu kadha wa kadha, nikiona mtu ambaye ana comment, kuna tu binti, kuna vijana, nikiona mtu ambaye ana comment, asilimia kubwa huwaga napitia kwenye profile zao, nakuja kuangalia na huyu ana comment, ana comment nini? Acha kuongea watu, wewe kila siku unaongeaga watu.
Tajeni mmoja ambaye hajaongea watu. Ninaongea hivi, epuka sana mtu ambaye anakupongeza kwa kila unachokifanya. Epuka sana mtu huyo, ana nia njema na wewe. Duniani tuko hapa kwa ajili ya kupangana. Kaa tayari, wiki hii ijayo na wiki zote zinazokuja mbeleni zitakuwa ni wiki za moto na neema kubwa sana kwenye mitandao yangu yote ya kijamii. Kuna kitu kikubwa ambacho nitakachoendelea nacho. Nitaongea pande mbili za ndoa, faida za ndoa na madhara ya ndoa. Hilo litakuwa ni somo ambalo nitaanza nalo Mungu akinipa neema wiki ijayo. Tayari limekaa vizuri, nalo nitalianza nadhani wiki ijayo. Mungu akitaka siku yoyote basi nitalianzisha. Kumbuka, ninaongea mambo haya, natamani kizazi hiki tukiokoe. Kizazi hiki tukiokoe. Tunapokwenda sio pazuri. Tunapokwenda sio pazuri. Asilimia kubwa shetani anapotaka ukosee anakuwa anakuwaisha ili uwahi kutenda. Nikutakie neema ya Kristo iwe nawe. Nitaongelea ndoa sana kwa sababu wengi vijana tunajikuta tunaingia kwenye hatari kwa sababu ya kuingia kwenye ndoa pasina kufikiria. Na naomba ukumbuke, ishi maisha yote unayoyajua wewe. Ukikosea kuoa ama kuolewa, umeharibu maisha yote kwa ujumla. Kwa hiyo nitaongea vipengele hivyo, hasara ya ndoa na faida za ndoa, lakini pia hata wale ambao tayari wako kwenye hasara kwenye ndoa pia kutakuwepo na tiba yao. Kwa hiyo share sana hii channel. Lengo sio viewers, lengo ni wengi waweze kusikia maneno haya ya uzima ili waweze kufunguliwa kwenye vifungo vyao. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.